Ningependa kuwakaribisha wasikilizaji wa kipindi chetu cha Akili Tano za Ushindi, na vile vile ningependa kuwaomba kwamba kama utakuwa ni mgeni katika session hizi ambazo huwa tunaziendesha katika platform zetu za YouTube pamoja na website yetu ya AfriPods, ningeomba uweze kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, lakini vile vile ningekuomba uweze kushare na watu wengine au usubscribe katika website yetu ya AfriPods ambapo huwa tunaweka session hizi za Akili Tano ya Ushindi. Lakini siku ya leo ni siku nzuri sana, maana tumeweza kupata wageni katika session yetu ya Akili Tano za Ushindi ambao moja kwa moja nitaenda kuwakaribisha waweze kujitambulisha ili tuweze kuanza session yetu ya Akili Tano za Ushindi. Kwa hiyo bila kupoteza muda naomba niweze kuanza na Mr. Omari Juma. Naomba uweze kujitambulisha na utuambie pia unapatikana wapi na unajishughulisha na nini. Lakini vile vile ukishamaliza ningependa pia kuniweza kumkaribisha kwa baadaye Mr. Uncle Jimmy, vile vile atajitambulisha na aweze kutuambia pia anajishughulisha na nini, lakini vile vile anapatikana wapi. Ningependa kuanza na Mr. Omari Juma, karibu sana.
Naam, naitwa Omari Juma Kimweri au kwa jina maarufu Abu Abdillahi.
Ndio.
Ni mjasiriamali napatikana Arusha.
Asante sana.
Kitabu ambacho kipo tayari.
Ndio.
Ndio.
Shukrani sana Mr. Omari Juma. Karibu sana Uncle Jimmy.
Mi naitwa Bernard Moses Magambo,
Ndio.
napatikana Mbeya, halmashauri ya Busokelo.
Ndio, ndio.
Mimi ni clinical officer,
Sawa.
kwa majina mengine mi ni tabibu, na pia nipo naandika kitabu kinaitwa Tambua Thamani na Nguvu ya Leo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Asante.
Shukrani sana kwa utambulisho mzuri sana kwa Mr. Omari Juma pamoja na Uncle Jimmy, lakini vile vile ningependa niweze kwenda moja kwa moja katika maswali yetu katika session yetu hii ya Akili Tano za Ushindi, ambapo sasa mtaweza kutusaidia pia kushare na nyie maarifa mliokuwa nayo, tukiamini kwamba kuna kitu ambacho tunaenda kujifunza kutokana na uandishi wenu pia wa vitabu ambavyo ni mnaviandika. Lakini vile vile ningependa pia kusisitiza wewe ambaye unatusikiliza katika platform yetu ya YouTube au katika AfriPods, ningeomba usiache kuweza kusubscribe katika channel yetu, lakini vile vile usiache kuweza kusubscribe katika website yetu ya AfriPods ili uendelee kunufaika na masomo haya ambayo kila wiki tunaweka kwa lengo la kuweza kufungua akili yako na kuweza kujua ni vitu gani ambavyo unapaswa kufanya katika maisha yako ili uweze kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo na imani kwa sasa hivi utakuwa umeshapata picha halisi ya kwamba katika panel yetu ya siku ya leo katika Akili Tano za Ushindi tutakuwa na wageni gani, lakini vile vile wanajihusisha na nini katika maisha yao ya kawaida. Tukianza na swali letu la kwanza linauliza kwamba kitabu chao kinaitwaje na kinahusiana na nini sana sana. Kwa hiyo ningependa kumkaribisha Mr. Omari Juma aweze kusema kwamba kitabu chake kinaitwaje, lakini vile vile kinahusiana na nini haswa. Karibu sana Mr. Omari Juma.
Asante sana Mr. Lazaro. Kitabu changu kinaitwa Ndoa na Changamoto Zake.
Ndio.
Kinahusiana na mahusiano ambayo imebeba ndoa kwa 80% ya kitabu chote.
Ndio.
Kimefafanua na kueleza ndoa, asili ya ndoa ni nini na uwepo wa ndoa.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuishia hapo kikataja majukumu, kielezea majukumu ya mume na mke katika ndoa.
Shukrani sana. Hebu tugusie kidogo.
Na mwisho pia
Ndio.
naam,
Ndio, ndio. La mwisho?
na mwisho pia kitabu kikielezea, kikitaja dondoo 10 ambazo zinaweza kumjenga mtu kuwa imara zaidi katika ndoa yake atakapopitia dondoo hizi.
Ndio. Shukrani sana Mr. Omari Juma. Kitabu chako kinaonyesha kwamba kina topic nzuri sana, na mimi ningependa kujua kwa uchache sana mtu anayetusikiliza ni majukumu gani ambayo mwanaume anapaswa kuwa nao katika ndoa, au ni majukumu gani ambayo pia mke pia anapaswa kuwa nao katika ndoa?
Ndio.
Hebu tugusie kwa uchache kidogo ili msikilizaji ambaye anakusikiliza juu ya kitabu chako ambacho umeweza kututajia aweze kuelewa kwamba ni vitu gani ambavyo anaenda kuvipata katika kitabu chako. Ni majukumu gani hayo ambayo mume au mke anapaswa kuwa nayo katika ndoa yake, au ni anapaswa kuweza kuelewa katika ndoa yake? Kwa kifupi.
Tutaanza kwa mwanaume.
Ndio, ndio.
Mwanaume ana majukumu katika ndoa yake. Kwanza ana majukumu makubwa mawili ambayo ni jukumu la kinafsi, jukumu la kinafsi na jukumu la kimwili la kuweza kumridhisha mkewe, lakini pia na jukumu la chakula, la malezi na kadhalika ya mwanaume, na pia na jukumu la kuishi mkewe kwa wema.
Ndio. Sawa. Ndio.
Yaani ni jukumu pia majukumu ya ndoa ni jukumu pia ya kuishi naye, jukumu ya mwanaume aweze kuishi na mkewe kwa wema.
Ndio.
Nielezee haya matatu, nirudi kwa mwanamke wake ya ndoa.
Ndio.
Mwanamke pia ana jukumu la kimwili, yaani la kinafsi, kwa kumridhisha mumewe, lakini pia mwanamke ana jukumu la kuvumilia kero au adha, nasema uvumilivu, tena uvumilivu wa hali ya juu, kwa sababu kwenye ndoa kuna mambo mengi yanatokea ya kusudia, maneno ya watu. Kwa hiyo mwanamke pia ana jukumu la kumvumilia mumewe, hususan katika hali za kiuchumi. Lakini pia ana jukumu la kusimamia familia yake na nyumba yake pamoja na wengine.
Ndio.
Lakini pia mwanamke ana jukumu la kumliwaza mume wake.
Ndio.
Nimalizia kwamba pia mwanamke ana jukumu la kuhifadhi mali za mume na kuzitunza.
I see. Shukran sana Mr. Kitabu chako kinaonekana ni kitabu moja kizuri sana. Lakini Mr. Omari, kuna kitu moja ambacho mimi pia ningependa ndio kuuliza, kwa sababu najua kwenye kitabu chako ambacho umekiandika cha ndoa na mahusiano, eh?
Ndio.
Ndoa na mahusiano, kuna vitu vingi ambavyo nadhani utakuwa una experience navyo. Kwa sasa hivi ukiangalia katika jamii yetu tuna tatizo kubwa sana la ndoa nyingi ambazo unakuta kwamba zinavunjika. Na kwa sasa hivi kama utakuwa unafuatilia hata katika vyombo vya habari, kumekuwa na majanga mengi sana ambayo yanajitokeza katika ndoa, na muda mwingine vinasababisha hata watu wengine kuweza kuona kwamba ndoa ni kama mtu anaanza kujifikiria kwamba sipaswi kuweza kuingia katika ndoa. Watu wanauana, watu unakuta ni anamuua mke wake, mwingine anafanya vitu vya ajabu kwa mke wake au kwa mume wake. Lakini ni kitu gani ambacho kinasababisha migogoro katika ndoa inaendelea kuwepo na inaendelea kuongezeka kwa kasi sana katika karne ya sasa hivi au katika wakati wa sasa hivi?
Kwa nilivyofuatilia kutokana na kero nyingi za watu kwenye ndoa zao na hata mahusiano yao, wengi wana maisha ya mazoea, yani wanachukulia ndoa kimazoea, huyu anaoa lakini wanaishi kimazoea.
Ndio.
Mazoea ni kuna watu wanaishi saa fulani kipindi labda hawapo kwenye ndoa au kwenye uchumba, lakini wakishakuwa kwenye ndoa wana ile mazoea kwamba nikifanya kitu huyu hawezi kuondoka kwa sababu nimeshamuoa huyu kwangu. Inafikia hatua mtu kama anavumiliki simu yake mfano kwamba anaweza kuiendesha anavyotaka yeye kupunguzi, lakini hachukulii kwamba nimemuoa mtu ni kama ni mwanadamu kama mimi, naweza nikamshauri kitu tukashauriana tukafanya jambo.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta ni ndoa chache ambazo wanakaa chini na kushauriana juu ya maisha yao, isipokuwa ndoa nyingi zinaenda kwa sababu ya lavu na mazoea.
Ndio.
Lakini pia amri ya upande mmoja, ima mwanamke kwenye nyumba atakuwa na nguvu zaidi kuliko mwanaume au mwanaume kuwa na nguvu zaidi kuliko mwanamke.
Na hili swala la 50 kwa 50 unalionaje katika ndoa au mahusiano? Hili swala la kwamba mwanamke yani kwamba wasivyo wanasema kwamba ni kila mmoja awe na 50 kwa 50. Yani kuna haki ambazo mwanamke anazipigania, anasema kwamba mimi nahitaji haki zangu labda kwa asilimia 50 na mwanaume anasema labda ni 50. Wewe unasemaje kuhusu hili swala katika ndoa? Katika ndoa mhimili mkubwa sana sana mtu ambaye anaweza kashikilia ndoa ikakaa kwa muda mrefu au mtu ambaye anaweza akafanya ndoa ikasustain kwa muda mrefu, je, ni mwanaume au ni mwanamke? Na hili swala la 50 kwa 50 unaliongeleaje katika ndoa kwa wakati huu?
Swala la kwanza nianze na hilo la kuhimili ndoa, ambaye anaweza akafanya ndoa kesho. Wote wana uwezo, mwanamke ana uwezo wa kuifanya ndoa isiishi, iishi.
Ndio.
Mwanamke pia anao uwezo huo, na wote wana uwezo kuvunja ndoa au wasivunje ndoa zao. Ni kutokana na jinsi maisha yao wanavyoishi na wanavyoishi. Lakini swala la 50 kwa 50 ni swala ambalo kwenye familia zetu lilipoanza kuja hili swala limesababisha na ugomvi mwingi sana katika ndoa, sababu watu wengi hawakulichukulia kama lilivyoletwa.
Ndio.
Wengi walichukulia 50 kwa 50 kwa wanaume walizani kwa majukumu yote kwamba sasa mimi naenda kazini, mwanamke nifanye hivi. Lakini kwa mimi siafiki sana la 50 kwa 50, kwa sababu ni wazi kwamba mwanaume ana majukumu makubwa kwenye familia yake kuliko mwanamke.
Ndio. Na kwa sisi vijana, labda neno la mwisho kwa sisi vijana, unatushauri nini ambao vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, vijana ambao wako kwenye mahusiano, unawashauri nini hasa katika mambo ya ndoa?
Kwa vijana ambao bado hatujaingia kwenye ndoa ni kwamba ndoa si jambo la kukurupuka. La kwanza, ndoa ni nataka upate utulivu, lakini pia upate muda wa kumwangalia mwenza wako kwa ukaribu zaidi, kuangalia, sababu unapofikiria ndoa unafikiria maisha yako ya baadaye, na ni maisha ya mtu utakayeishi naye maisha yako yote hapa duniani kama hamtaachana. Unapofikiria kuwa katika ndoa unafikiria kuwa mwenza wa kuishi naye maisha ya kudumu. Ni vizuri ukawa makini kuchunguza, kuangalia mienendo na tabia, lakini pia kuangalia malengo yake na malengo yako, jinsi ya kufika pamoja.
Okay, shukrani sana. Twende swali la pili pia. Uliona kitu gani katika kabla ya kuandika kitabu chako? Ni uliona kitu gani ambacho kilikushawishi kwamba sasa hapa nahitaji kuweza kuandika kitabu ambacho kina base katika maeneo? Ni kitu gani ambacho kilikushawishi au ulikiona na kikakusukuma wewe uweze kupata ile nguvu ya kusema kwamba nataka niandike kitabu ambacho kinahusiana na ndoa na mahusiano? Ni kitu gani sana sana?
Ni mimi kwa kilichonipeleka mpaka kuandika kitabu, kwa kitabu hiki ambapo nipo mimi na ndugu yangu Ramadhani.
Ndio.
Kitabu hiki kilichonipelekea kuandika ni baada ya kuona familia nyingi au ndoa nyingi ambazo wataingia kwenye ndoa hawazingatii ile misingi ya kuingia kwenye ndoa au yale maisha halisi ya kuishi katika ndoa. Ni kama nilivyosema, ambao watu ndoa za kimazoea kwamba tunaoana tunazaa, hapo ndo ndoa imeisha. Mwingine anakuwa na ndoa lakini ana watu karibu ambaye anaamini yeye ndo anampa mapenzi kuliko mkewe.
Ndio.
Kwa hiyo ile jamii, uozo uliopo kwenye jamii, kuharibika kwa watoto, familia kuwa kimaskini, yote tumeona ubovu wake imetoka katika ndoa. Ndoa ndo imezalisha jamii, ndoa ndo imetoa vizazi tunavyoviona leo, na tiba ya hivi vitu kuvitibu ni kuitibu ndoa.
Ndio.
Ndoa ni kuitibu jamii. Ndio sababu inalipelekea kuweza kuandika hichi kitabu ndoa na changamoto zake.
Na okay, sawa sawa. Na shukrani sana kwanza kwa majibu ya maswali hayo yote mawili, lakini vile vile ningependa uweze kuelekeza wale ambao wanakusikiliza kwamba wanawezaje kupata kitabu chako. Kuna mwingine ambaye yuko Dodoma anakusikiliza, kuna mwingine ambaye yuko Morogoro, kuna mwingine yuko Dar es Salaam, lakini inawezekana wataka kuweza kuelewa kwa undani zaidi juu ya kitu ambacho umeweza kuandika katika kitabu chako. Wanawezaje kupata kitabu chako na kinauzwa shilingi ngapi pia?
Kitabu hiki kipo kwa mfumo wa hard copy peke yake, bado hatujaweka soft copy, na kinapatikana kwenye maduka yote ya DLO Bookstore, ambapo ndo nadhani Dodoma wana ofisi yao, lakini pia na makao makubwa ni Arusha, Tanzania.
Sawa. Sawa.
Na pia ukiwasiliana na mimi moja nitataja namba zangu hapo kwa kutumia kwa njia ya basi na unaweza Gharama ya kitabu hiki ni shilingi 5,000.
Sawa. Sawa sawa. Shukrani sana Mr. Omari Juma kwa majibu yako mazuri, lakini vile vile kwa maarifa yako mazuri sana katika maswali yetu ya siku ya leo katika session yetu ya Akili Tano za Ushindi. Basi kwa nafasi nyingine ningependa kumkaribisha Uncle Jimmy katika session yetu hii kwa muda ambao umeweza kubaki aweze kushare na sisi pia maarifa aliyokuwa nayo au baadhi ya vitu ambavyo ameviandika katika kitabu chake ambacho kitatoka nadhani soon. Karibu sana Uncle Benny uweze kutushirikisha baadhi ya vitu kutokana na maswali ambayo tutaweza kukuuliza katika siku ya leo. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu Lazaro.
Ndio, ndio.
Kama nilivyokuambia, mimi naandika kitabu kinaitwa Tambua Thamani na Nguvu ya Leo.
Ndio, ndio.
Ehe, na jina ndo kama nilivyokuambia, na kilichonisukuma hasa kuandika kitabu hicho,
Mm.
kilichonisukuma hasa kuandika hicho kitabu ni kwamba nilitaka au nilipata maono ya kuwasaidia watu kutambua thamani ya siku ya leo.
Mm. Ndio.
Kwa mfano leo ni siku ya Ijumaa, kuna mtu ameamka siku ya leo asubuhi.
Mm. Ndio.
Je, anawezaje kuitambua thamani ya leo katika maisha yake, katika kutimiza ndoto zake, katika kuyapata yale mafanikio anayoyataka?
Ndio. Mm. Sawa.
Thamani ya leo ni nini kwake? Ndio sababu iliyonifanya niandike hicho kitabu.
Mm. Shukrani sana Mr. Beni. Na vipi kuhusu kutambua thamani?
Ndio,
Kuna watu ambao wanapata changamoto kubwa sana kuhusu kutambua zile thamani zao. Na moja kati ya changamoto ambayo hata mimi pia nimeshakutana na watu wengi sana kwenye kutambua thamani yao ni wanashindwa kuweza kuelewa ni wapi wataanzia kuweza kutambua thamani iliyo ndani yao.
ndio. Mm,
Sasa hebu jaribu, naomba uweze kujaribu kushare na wasikilizaji wetu kwamba ni vitu gani ambavyo mtu unapaswa kuweza kuvifanya au ni step gani ambazo unapaswa kuweza kuzifanya kusudi uweze kuwa na ule utambuzi binafsi wa thamani uliokuwa nayo ndani yako.
mm, mm.
Ni vitu gani labda unaweza ukashare nao labda kwa ufupi kidogo pia?
Kwanza kabisa nataka nikuambie kwamba mimi nimeandika kitabu kinasema Tambua Thamani na Nguvu ya Leo,
Mm. Ndio, sawa sana, nguvu ya leo.
kwamba na nguvu ya leo. Nilikuwa naongelea leo kama leo. Kwa mfano, siku ya leo ina thamani gani kwako?
Mhm.
Siku ya leo ina nguvu gani kwako katika kukuhakikishia au kukusaidia kufikia maono yako na ndoto zako?
Mhm. Ndio.
Sasa tunapokuja kwenye kutambua thamani na nguvu ya leo,
Mm. Mm.
tunajua kabisa kwamba wote tunataka kufanikiwa katika mambo yetu.
Sawa.
Vijana wengi wanatamani wafanikishe malengo yao, lakini wengi wao hawajui kutumia siku ya leo au kila siku itwapo leo katika maisha yao.
Mm.
Kwa hiyo mafanikio yetu yanaanza na leo. Huwezi ukasema kesho, kwa sababu kesho yako ili iwe njema, iwe nzuri, inatakiwa leo ndo itengeneze kesho yako.
Mm. Ndio.
Sasa kwenye kutambua thamani nilijaribu pia kuzungumzia baadhi ya watu ambao wanaonekana kama ni mfano katika jamii yetu.
Mm. Sawa. Mm.
Na mtu mmoja ambaye nilijaribu kumzungumzia na pia nilimshirikisha katika kunieleza thamani ya leo alikuwa ni Joel Nanauka.
Sawa sawa.
Sasa nikajaribu kueleza jinsi gani tunavyomtazama Joel Nanauka kwenye mafanikio aliyonayo na thamani ya leo kwake inamaanisha nini kwenye mafanikio yake.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunagundua ili tuweze kufanikiwa kila siku inatakiwa tujue namna ya kuitumia leo yetu vema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sijui unanielewa Lazaro?
Nakuelewa vizuri. Lakini sasa huyu mtu tuseme labda kwa thamani ya siku ya leo, taanzaje kuweza kuitambua, taanzaje kuweza kuithamini siku ya leo kusudi iweze kunisaidia mimi niweze kufanikiwa?
Ndio.
Kwa sababu tambua thamani ya siku ya leo, mfano tatambuaje thamani ya siku ya leo kusudi iweze kunisaidia mimi niweze kufanikiwa? Kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye kwa siku ya leo akiamka yeye hajui kutafuta uthamani wowote. Ni uthamani gani sana sana ambao ataweza kuutambua? Na ni kivipi anaweza kautambua uthamani wa siku ya leo kusudi uweze kumsaidia aweze kufanikiwa? Kijana ambaye anatusikiliza kwa siku atawezaje kutambua thamani ya leo, au ni vitu gani ambavyo kuvizingatia kuweza kuchota thamani ya leo ambayo itamsaidia aweze kufanikiwa kwa baadaye katika maisha yake?
Swali zuri. Kwenye kutambua thamani nilijaribu pia kuzungumza habari ya mfano huu.
Mm. Ndio.
Hebu chukulia kuna benki fulani jirani yako hapo karibu imekupa ofa ya kila siku kukupa shilingi 86,400.
Mm. Mm.
Imekwambia kila siku iendayo kwa Mungu tutakuwa tunakuwekea kwenye akaunti yako shilingi 86,400, na hiyo 86,400 unatakiwa uitumie vizuri na iishe, isibaki kitu chochote, isibaki hela yoyote mikononi mwako, ili tuweze kukuendelea kukupatia kila siku.
Mm. Sawa.
Ehe, sasa ukiongelea habari ya mfano huu utagundua kwamba ili uweze kuendelea kupata hizo bonus au uendelee kupata hizo fedha, inatakiwa hiyo 86,400 uipangie bajeti yako vizuri na uitumie na iishe kabisa, isibaki hata shilingi 100.
Mm. Ndio.
Sasa hata hivyo, vivyo hivyo Mungu wetu kila siku ametupatia sekunde 86,400
Mm. Sawa.
ambayo hiyo ni sawa na masaa 24 ambayo tunatakiwa tuitumie vizuri kama vijana wenye maono, vijana wenye malengo.
Sawa. Mm.
Tupangilie tutumie kufanya nini, tutumie kwa ajili ya kitu gani, marafiki zetu, watu wanaotuzunguka.
Mm.
Je, huo muda tunautumia vizuri kwa namna gani? Ndio ukishaweza kutambua jinsi ya kutumia huo muda wako, utajua nini thamani ya leo katika maisha yako,
Ndio. Na okay.
kwamba
Mm.
kesho yako inatengenezwa na leo. Ukiharibu leo yako hautokuwa na kesho njema vizuri.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo ndo nilijaribu kuzungumza hivyo kwamba lazima tutengeneze kesho yetu kwa kuzingatia nini tunafanya leo, na vile tunavyoitumia leo yetu tuitumie katika mtazamo wa kutupa matokeo mazuri kesho.
Na okay. Mm.
Ukiharibu leo, unaweza kuharibu kesho yako.
Mm. Sawa sawa.
Vile ulivyo leo, vile utakavyokuwa kesho inategemeana na jinsi gani umeitumia leo yako vizuri.
Mm.
Ndio.
Shukran sana Mr. Ben. Na swali letu la pili, hebu nataka niweze kujua kwamba motive yako ilikuwa ni nini, hamasa yako ilikuwa ni nini sana sana ulipofikiria sasa kwanza kuandika kitabu chako? Ulikuwa unataka kuweza kuleta utatuzi gani katika kitabu chako hasa kwa vijana?
Kilicho ni motivate mimi baada ya kuajiriwa kuja kufanya kazi huko na kufanya kazi,
Ndio.
nilijikuta nilikuwa na muda mwingi kuliko vile ambavyo nilikuwa natumia muda wangu.
Ndio.
Kwa hiyo muda mwingi ulikuwa nikishamaliza kufanya kazi zangu najikuta nimebakiza muda mwingi ambao sina kitu cha kufanyia.
Mm.
Kwa nagundua sio mimi tu, hata vijana wengi inawezekana na anaamka asubuhi mpaka jioni, siku yake inaisha, lakini hajui amefanya nini kuelekea kwenye ndoto yake.
Mm. Ndio. Mm.
Ndio maana kocha Lazaro, unaweza ukashangaa mtu anaweza akakwambia siku ya leo imechelewa kuisha ndugu yangu, yani siku ya leo ilikuwa ndefu kweli kweli.
Mm.
Mtu akikwambia siku ya leo imechelewa kuisha au ilikuwa ndefu, kuna jambo unaweza ukajiuliza. Inawezekana huyu mtu alikuwa na muda mwingi, kiasi kwamba hajui muda mwingine afanyie nini.
Ndio. Mm.
Au huyu mtu alikuwa na
Ndio. Ndio.
muda lakini jinsi ya kutumia huo muda wake alikuwa hafahamu namna gani anaweza akaitumia huo muda wake.
Mm.
Kwa hiyo nilivyokaa chini nikagundua kumbe muda ndo kila kitu, muda ndo thamani, muda ndo ndoto yangu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ili niweze kufanikisha kufikia malengo yangu, inabidi nijue namna ninavyoweza kutumia siku yangu ya leo, hasa masaa 24 nilizonazo.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ndo nikawa nimekuwa motivated, nikaamua kuandika kitabu kinaitwa Tambua Thamani na Nguvu ya Leo.
Mm. Ai, shukrani sana. Ni story moja nzuri sana.
Ndio.
Lakini Uncle Ben, kuna mtu ambaye ni mwajiriwa. Unakuta anasema kwamba mimi sina muda wa kuweza kufanya biashara, sina muda wa kusoma vitabu, sina muda wa kuweza labda kwenda kwenye semina, sina muda wa kuweza kupata mentorship yoyote.
Ndio.
Unamshaurije huyu mtu ambaye ni analeta kisingizio cha kuajiriwa kwamba anakosa muda wa kuweza kufanya vitu hivi ambavyo vinaweza vikawa na mchango mkubwa sana katika maisha yako? Ili hali hapa nimeona kwamba umeniambia bwana, mimi baada ya kuona kuna muda ambaye nakuwa nao mwingi sana hapa kufanya shughuli zangu, Nikaona nifanye jambo fulani ambalo litaongeza thamani fulani katika maisha yangu. Sawa, inawezekana kuna wengine ambao wanafanya kazi ambao ziko tight sana, lakini najua pia una marafiki ambao unaona wanafanya kazi tofauti tofauti, lakini kwa ujumla, kwa experience uliokuwa nayo, unamshaurije mtu huyu ambaye ni anaweza katumia kisingizio cha ajira au kazi ambayo inafanya kwamba hawezi kufanya vitu kama hivi, kwamba kuhudhuria semina, kusoma vitabu, kuandika kitabu, kuingia kupata mentorship na vitu vingine vingi sana? Unamshaurije labda?
Asante sana Lazaro kwa swali zuri. Mojawapo ya kitu ambacho nimeandika kwenye kitabu changu, nimeandika kuhusu namna ya kutumia leo yako, na mojawapo ya kitu, njia nzuri ya kutumia leo yako ni kujua ni kiasi gani cha muda unahitaji kwa siku hiyo ili kukamilisha mambo yako.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna mwandishi mmoja aliwahi kusema, huyo nani anaitwa Jackson Brown, alisema hivi: "Don't say you don't have enough time.
Yes.
You have exactly the same number of hours per day that were given Helen Keller, Michelangelo, Mother Teresa na wengine wengine anawataja." Kwa hiyo mtu akikwambia hana muda, sio kwamba muda hana, hajaamua kutengeneza muda kwa hicho anachokitaka.
Ndio.
Muda unatengenezwa.
Ndio.
Inawezekana kweli ya nini, lakini kama unahitaji muda kwa ajili ya kitu fulani, lazima utengeneze muda kwa ajili ya hicho kitu. Kwa hiyo ukiona mtu labda ameajiriwa, labda ni mwajiriwa anafanya kazi, anakwambia hana muda wa kuhudhuria semina, hana muda wa kusoma kitabu, hana muda wa kuhudhuria habari zozote za ujasiriamali au kujifunza mambo mapya, sio kweli. Ni kwa sababu hajaamua kutengeneza muda kwa ajili ya hayo mambo.
Ndio, priorities sasa. Vipaumbele.
Yes.
Ndio.
Kwa mfano naweza nikakutolea hapa mfano Bwana Lazaro.
Ndio.
Muda ukiwa mwajiriwa, muda unakuwa mchache wakati mwingine inawezekana, lakini lazima utengeneze muda kwa ajili ya kufanya yale unayopenda.
Sawa.
Mimi hapa ninavyoongea na wewe hapa nilikuwa nasoma kitabu.
Ndio.
Kwa hiyo nimegundua ili niweze kujiongezea maarifa vizuri, lazima nitafute muda mzuri wa kusoma kitabu, kwa sababu inawezekana mchana, asubuhi nilikuwa busy na kazi, lakini muda fulani lazima nitengeneze kwa ajili ya kusoma kitabu nyumbani. Kwa hiyo huu muda nimeamua kutengeneza mwenyewe.
Ndio.
Kwa muda siku zote inawezekana hamna, lakini ukiwa na nani na sababu na utatengeneza muda na utapata muda.
Ndio.
Ndio.
Shukrani sana Mr. Ben, Uncle Benny, kwa ushauri mzuri sana wa swali letu ambalo la mwisho tumeweza kuuliza. Lakini pia kwa sababu tumebakiwa na dakika chache, ningependa kuweza kukaribisha, nikupe pia kama dakika moja uweze kutoa neno lolote la mwisho kwa watu ambao wanakusikiliza, haswa vijana, uweze kutoa neno lolote la mwisho la kuweza kuwashauri, na lakini vile vile uweze kuambia kwamba kitabu chako unategemea kitatoka lini na kitakuwa ni shilingi ngapi na watu watakipataje pia.
Nashukuru sana. Mimi kwa vijana wenzangu nashauri kwamba inawezekana kufikia ndoto yako,
Ndio.
na njia nzuri ya kufikia ndoto yako sio kusubiri kusubiri kila siku, ni kuamua kuanza leo.
Ndio. Ndio.
Na kuna mwandishi mmoja aliwahi kusema hivi, every master was once a disaster.
Sure.
Ukimwona mtu amemaster kitu fulani, au ukimwona Lazaro amemaster mambo anayofanya, anafanya kwa ustadi mkubwa, siri kubwa iliyomwezesha Lazaro kuwa leo ni siri ya kuanza.
Ndio. Ndio.
Lazaro alijaribu kuanza, alipoanza ndio leo amekuwa hivi. Kwa hiyo ili uweze kufanikisha ndoto yoyote ulionayo, cha kwanza unachotakiwa ni kuanza kufanya kitu unachokitaka.
Ndio.
Haijalishi unafanya kwa makosa kiasi gani. Kuna mwandishi alisema, if you want to be a better person, a good person, double your failures. Kama unataka kuwa mtu mzuri, hebu zidisha makosa yako. Kwa hiyo nawaambia vijana wasiogope kukosea, Wao wakosee mara nyingi kadri inavyowezekana, lakini katika kukosea huko naamini watakuwa wanapiga step moja baada ya nyingine kuelekea huko wanakotaka.
Ndio. Na shukran sana.
Na kitu cha mwisho nataka niwaambie, vile utakavyokuwa kesho inategemeana na vile ambavyo umejiandaa leo.
Ndio.
Ukiandaa leo yako, ukijiandaa leo vibaya, kesho unaweza ukawa vibaya. Wakati nilikuwa na kitabu hiki nilijaribu kumuuliza Joel Nanauka jinsi gani anatumia leo yake vema. Akaniambia leo kwake ina thamani kuliko kesho, kwa sababu thamani ya leo ndio inatoa taswira ya thamani ya kesho.
Ndio.
Kwa hiyo nawaambia vijana, usikubali kupoteza muda wa leo kwa sababu unaamini tu kesho utafanya. Hapana, leo ndo siku ya pekee Mungu amekupa. Una uhai, una nguvu, hujui kesho utaamkaje. Kwa sababu ukijua hilo, sababu huna uhakika na kesho, basi leo yako utaitumia vema, utafanya kwa bidii kazi zako, kwa sababu unajua leo ndo siku ulio na muda wa kutosha. Kwa hiyo kuhusiana na kitabu changu kitatoka lini, bado tuko kwenye hatua za mwisho.
Ndio.
Tunashirikiana na Bwana Zeri, mhariri anaitwa Zeri Mwakabona.
Ndio, ndio.
Ikikamilika nitakujulisha na bei tutawajulisha watu, lakini tunajaribu kwenda vizuri ili tuweze kupata kitu chenye thamani cha kuwasaidia vijana wetu.
Shukran sana Uncle Benny kwa ushauri mzuri sana, lakini vile vile kwa maarifa mazuri sana kwa vijana wenzetu. Na lakini vile vile ningechukua nafasi hii kuweza kumshukuru pia Mr. Omari Juma kwa vitu ambavyo ameweza kushare na sisi haswa katika mambo ya ndoa na mahusiano. Na mimi ningependa niwashukuru sana kwa muda wenu kwa pamoja, na imani kwa wale ambao wanatusikiliza katika session yetu hii ya Akili Tano za Ushindi watachukua hatua kwa yale ambao wameweza kuwasikiliza kutoka kwenu. Lakini vile vile nitaacha namba kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kitabu cha Mr. Omari Juma cha ndoa na mahusiano. Nitaweka namba katika description ili kama mtu unahitaji kitabu hiki uweze kumtafuta, aweze kutumia, au kama uko karibu na yeye aweze kukuletea kitabu. Na imani kitabu hiki kitabadilisha maisha yako. Kwa sababu Mr. Omari Juma nimeona kitabu chake na kitabu chake ni kizuri sana, kina content ambazo na imani zitakusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo kufikia hapa kwa siku ya leo, mimi ningeomba niweze kuwatakia wakati mwema wewe ambao unasikiliza, lakini pia na walimu wetu, na Mungu aweze kuwabariki sana.
Amen. Baby.
Lakini sio mbaya,.